Ndugu yangu na kakaangu Abubakar Kunenge, Mheshimiwa Rasi, ndugu yangu Mambo Sasa, kamanda kanda maalum na kanali hapa Jeshi la Akiba, ndugu wanahabari, kwanza ni mshukuru Mungu kwa kupata fursa hii adimu ya kuongoza katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, lakini safari yangu ikianza mwezi wa 3 tarehe 15 katika wilaya yetu ya Kinondoni, na hatimaye 2016 mwezi wa 3 nikapata mamlaka chini ya uteuzi wa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kazi ambayo nimeitumikia mpaka 2020 mwezi wa 7 tarehe 15 majira mnamo wa saa 10. Sababu za kumshukuru Mungu ni nyingi, lakini moja kubwa ni kwamba hakuna mamlaka yanayotoka nje ya Mungu. Mungu aliridhia kwa wakati wake, na hatimaye nami naona furaha kubwa kukabidhi kazi aliyonipatia kuifanya kwa takribani sasa miaka 5, miezi 3 na siku 2. Lakini Mheshimiwa Rais, niendelee kumshukuru Rais sana kwa sababu nimepita kwenye mambo mengi, lakini vita kubwa tatu ambazo siwezi kuzisahau, ikiongozwa na vita ya madawa ya kulevya, ambapo kila mtu alipiga kelele, lakini Dr. Magufuli hakuwahi kuyumba msimamo wake. Alibaki kuniamini na kuamini ninachokifanya ni kwa faida ya Watanzania, na hatimaye tukaibuka kidedea washindi kama taifa dhidi ya mapambano ya madawa ya kulevya. Ni rais msikivu kwangu mimi, tena mnyenyekevu na mcha Mungu, ambaye daima nitaendelea kumuenzi kwa vitendo. Hata anapotoka katika ofisi hii, Dr. Magufuli bado role model wangu. Na juzi mtu mmoja nikawa namwambia, msisubutu kumchezea Dr. Magufuli mkafikiri Makonda hatamtetea kwa sababu hayuko kwenye kiti cha ukuu wa mkoa. La hasha, ningekuwa ni jeshini nazo medani za kivita. Ni askari mmoja aliyoko backbencher, lakini mwenye uwezo mkubwa wa kupigana vita yoyote ile. Ninaamini wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, ninaamini nimetumia uwezo wangu wote, nimetumia akili zangu zote na nimetumia kipaji changu chote, na hatimaye ninaamini mwendo nimeumaliza vizuri. Kama binadamu ninaweza kuwa na mapungufu yangu, na mapungufu mengi niliyokuwa nayo inawezekana kutokana na wewe kutokuwa na taarifa sahihi juu ya kile tunachokiamua. Lakini mnisamee pale ambapo nilienda kinyume na mapenzi yenu, lakini mkielewa ya kwamba nilifanya kwa mapenzi mema ya kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Na imani na kiapo changu cha utumishi nimekikamilisha kikamilifu. Sasa wana Dar es Salaam, niruhusu nikapumzike kwa amani katika utumishi wangu wa kumlea mke wangu kipenzi Maria na mwanangu Kigani. Ni majukumu mapya ya kulala saa 12 asubuhi, kwa sababu akiamka inabidi nimtafutie uji, piga pampers hapo, lakini nafurahi angalau napata nafasi na mimi ya kukaa na familia yangu na kuwatumikia kama baba mwenye familia anayehangaika na majukumu ya familia. 70% ya huu mkoa, 70% ya huu mkoa ni wa Mbeya. Msikubali wakawachonganisha wewe na rasi wako. Watakutafuta wewe wakupe habari mbaya za rasi, watamtafuta rasi wampe habari mbaya za kwako wewe rasi. Msikubali, lazima mbaki focused kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Wanapiga majungu sana hawa, msione hivi, wanamjua mtu kuliko hata anavyojijua yeye, lakini wewe endelea kuwa focused na utumishi. Rais amewaamini, anaamini mtamsaidia katika utumishi wake na hasa katika kuwatumikia wanyonge wa mkoa huu wa Dar es Salaam.
Kwa kumwamini na hata ikampendeza kuniteua mimi kumwakilisha katika kipande hiki cha nchi na kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini tatu ni kushukuru wewe mwenyewe, umeeleza mengi, nafahamu Umekuwa baada ya utumishi wako kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, umekuwa na mambo mengi ya kufanya, lakini pia umepata nafasi ya kuweza kuja leo. Nafahamu tumeshafanya makabidhiano kabla ya kuwa na waandishi hapa kupata nafasi ya kuweza kuwaaga wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Mimi niseme tu kwamba ninakushukuru sana, umenipokea hapa kuanzia August, mwezi wa Agosti 2018 nikiwa msaidizi wako wa karibu kama katibu tawala wa mkoa. Tumeishi vizuri, tumefanya mengi na baadhi ya hayo umeeleza hapa. Mimi naamini kwa sababu timu ile bado ipo, tutaendelea kuhakikisha kwamba tunakamilisha vizuri na tunafanya mengine kwa ajili ya ustawi wa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pili ni kushukuru sana kwa sababu umewacha milango wazi kwa mimi na wenzangu kuweza kuwasiliana na wewe kupata ushauri kwa yale ambayo tutaona kwamba tunahitaji kufanya hivyo. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini lingine ambayo ningependa tu kusema kwa wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam, wewe umesema huko Kigamboni na kuna baadhi ya mambo umetuomba tuyafikirie na tuweze kuyakamilisha. Mimi niseme tu kwa sababu mambo mengi tumekuwa tukiyafanya pamoja kama ambavyo umeeleza, basi tutaendeleza mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya na tutaangalia maeneo mengine kama ambavyo tutaona yanafaa na mengine tutashauriana. Nikuhakikishie bado wewe ni mkazi wetu na tunakuheshimu sana, ni mkuu wa mkoa mstaafu, na zaidi ya yote mimi niseme wewe ni mdogo wangu. Wakati wote tunafanya hapa, umekuwa ukisema kwamba nakushauri kama katibu tawala wako wa mkoa, lakini vile vile umekuwa unaniambia kwamba nikushauri kama kakako, na mimi nimekuwa nifanya hivyo na mara nyingi tumeshauriana. Lakini pamoja na yote umekuwa mwalimu wangu kujifunza mambo mbalimbali, na imenirahisishia sana kutekeleza majukumu yangu haya niliyopewa kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya kusema hayo, basi niseme tu kwamba ninamuomba Mwenyezi Mungu akutangulie katika utaratibu maisha yako nje ya utumishi wa mkoa wa Dar es Salaam, na mimi naamini tutakuombea wakati wote na utapata mafanikio kama ambavyo itampendeza Mwenyezi Mungu. Na bahati nzuri wewe ni muumini mzuri, vile vile ni mwalimu na kiongozi katika mambo ya dini, kwa sababu nafahamu huwa unasaidia katika kuwachunga wanakondoo na kusikia mara nyingi kutoa mahubiri, basi na wewe tunaendelea kuombea, lakini usite na wewe uendelee kutuombea kwa Mwenyezi Mungu ili tufanikiwe. Na mwisho niseme tu, naamini tutaendelea kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, atatuongoza na tutaendelea kukamilisha haya kwa kujua kwamba sisi tuko hapa tunatekeleza ilani ya chama. Tutakuwa karibu sana na uongozi wa chama, jambo ambalo umekuwa tukilifanya kutuongoza kutoka mnafanya pamoja, na sisi kama uongozi wa serikali ya mkoa tutashirikiana na taasisi na wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha tunatekeleza yale ambayo tunatekeleza. Basi baada ya kusema hayo, nikushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi, na niliona ni vizuri kama ambavyo umesema umewaga wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ambao umeishi nao katika uongozi kwa kipindi cha takriban miaka 5.